Huyu mganga atakuwa katwe sikio moja.
Wewe mganga umetoka wapi kwanza? Wewe umetoka wapi wewe?
Kisheria moja tu.
Kumbe wewe unakuja kugombanisha familia za watu wewe.
Nakuja kuleta vifo.
Wewe unakuja kuleta vitu kwenye familia za watu.
Tunakaza, tunashindwa kukaza kwa ajili.
Oa, hebu naomba.
Anawaleta waganga, anawapa maeneo ili kwa ajili ya kufanyiwa mambo ya uganga nyumbani. Badala mtu amtegemee Mungu eti anawakimbilia wanadamu. Ndio hiyo kitu ambayo sisi kinatuumiza sana. Na kilichonifurahisha sasa hivi huyu aliyekuja kumchapa huyu mganga. Imenifurahisha maana yeye ndiye ametibu ugonjwa.
Alivyokuwa anaumwa ukaja ukamwombea Mungu, si ndio? Alikuwa anaumwa nini?
Anaumwa mambo haya ya Kiswahili za kusema, kwa sababu anasema halali usiku wala mchana, anahangaika, anatabika.
Halali
Kwa hiyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu
usiku.
Wamefariki watu wawili, mama na mtoto. Sasa kama mtu yuko kwenye msiba, yeye yuko kwenye waganga na hatujawahi kumuona, kwa nini tusitie shaka kama wanadamu? Na hivi vitu sisi kwenye jamii yetu, masuala ya uganga, maana huu ni uganga eti. Sisi hatujui, hatuelewi. Kwa hiyo ndio maana ikatupa wasiwasi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Irangau, kata ya Terati jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Kizito Fanuel Emmanuel. Bwana huyu yeye asubuhi ya leo ameleta watu ambao inaweza kwamba ni wapiga ramli waje kumwombea dua katika eneo lake la nyumbani hapa. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba namna ambavyo utaratibu huo wa dua ulivyokuwa unafanyika ni kwamba watu hawa wamefika hapa nyumbani wakaanza kuchinja mbuzi, lakini vile vile wakachimba shimo ambalo shimo hilo walifukia nazi pamoja na mayai na vitu vingine vingine ikiwemo manyoya. Sasa boma hili ambalo lenyewe limeshangazwa na hiki, wakaanza kuhoji ni nini ambacho kimejitokeza hapa. Wahusika walivyoulizwa wakaonyesha cheti cha tiba za asili kwamba wao wamesajiliwa, lakini wananchi wakawauliza kama nyinyi mmesajiliwa, inakuwaje sasa mnafanya mambo ya ramli chonganishi? Vurugu za hapa na pale zikajitokeza, lakini kwa sababu wananchi walikuwepo, mwenyekiti akajaribu kuzungumza na bwana huyu ambaye yuko na mwenzake, wao ni watu wa tiba za asili, wamefika hapa, wakaeleza kwamba wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya dua kwenye nyumba ya Kizito, lakini baadaye ubishi ukajitokeza hapa na pale, bwana huyo wakaanza kuchapwa fimbo, na kwa sasa tunavyozungumza wanasubiriwa polisi waje wachukue ili taratibu nyingine ziendelee. Lakini jambo hili tumezungumza pia na watu wa familia wakieleza kwamba ni jambo la kushangaza kwa sababu bwana Kizito yeye hahudhurii hata msiba, kwa sababu ni jana tu walizika na leo alikuwa anavunja matanga, na imekuwa ikijitokeza misiba ya mara kwa mara katika familia hii. Na bwana Kizito huyu ambaye alizikwa jana ni mdogo wake wa kuzaliwa, lakini yeye hajahudhuria hata msibani. Sasa nini ambacho kiko nyuma ya hiki ambacho anakifanya Kizito? Tumezungumza naye licha ya kwamba hakutaka kabisa kutoa maelezo. Yeye amesema tu yeye ndio amewaleta, amewaita hapa ili wamfanyie dua kwa sababu mambo yake hayaendi vizuri na anaona vitu vya ajabu ajabu sana katika nyumba yake. Kwa hiyo aliona ni vema awalete waganga hawa waweze kumtibia kwa kufanya hiki ambacho kimefanyika. Kwa hiyo na hata shimo ambalo limechimbwa nje tu ya nyumba, lakini mbuzi imechinjwa hapa, nyama ziko hapa. Ni kama vile mchakato huo wa dua umeshafeli kwa sababu tayari wananchi wameshaingilia kati jambo hili.
Sio kuondoa mashaka, maana mwenyekiti kwa hapa ni nani? Sawa. Mwenyekiti kwa
Kuna mganga amekuja kufanya tiba hapa, wananchi wamekuja.
Bado wananchi wanampiga bwana afande.
Jambo, hamna mtu ambaye ajui hili jambo.
Naombeni mnisikilize.
Mamangu mzazi hajui jambo. Mamangu mzazi, jamaa umefika mali mimi silali usiku nyumbani kwangu. Mke wangu ameondoka kwanza mwezi wa 3 huko.
Mama, mama, mama subiri.
Wana wazazi ni wao basi nitezekao.
Naomba niwaambie uongozi wa hii boma.
Kama ni amani, mimi mzee, mimi na imani, na amani. Mimi na uchungu sana. Mke wangu ameondoka kuanzia mwezi wa 3. Mimi nakaa na watoto wangu hapa. Nashindwa kufanya makazi yangu aisee. Na kakaangu wa kwanza, nimemueleza hili jambo, sawa eh? Hajanieleza. Yule pale ni wa pili. Nimemfuata usiku.
Sawa.
Hajanisaidia. Nimemfuata baba yangu mdogo. Umeshanielewa eh? Nimewaeleza na pamoja na katibu wa boma.
Lakini sasa kwa nini ngoja basi, kama hulali kwa nini usiende usingekitatua nini?
Mwenyekiti wa boma nimemuita usiku saa 8 hapa nyumbani kwangu. Alafu leo huyu haja niambie nini? Ndio ushauri utakayenipa ile. Mimi nataka kuelewa. Mimi babangu alikuwa mchilisti. Sawa eh? Babangu alikuwa mchilisti. Lakini sasa ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize. Wewe ni kaka yangu, si ndio eh? Nimekufuata nimekulilia matatizo yangu. Nikaona kila nakurudia na kwambia yale matatizo yanakuja tu. Na je, mimi natamani sana kumrudisha mke wangu nyumbani. Umeshanielewa eh? Wala hata unifuatilii, wanasema kwamba akili zangu sio.
Sasa mimi nikwambie hawa watu hawawezi kuwa msaada kwako.
Akili zangu sio. Hawana msaada inayotoka kwangu mimi.
Ah no, hawa nani mashehe.
Mimi iko hivi, ndio maana nimeamua hii serikali hii.
Unaingia hasara ya mbuzi. Hiyo mbuzi ungewapa watoto wako akala.
Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo nikikuonesha hapa, nikiingia kwenye simu yangu sasa, kuna vitu ambavyo nikikuonesha, unaweza kusema Mungu mwache tu.
Nilimwambia amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu.
Mamangu mzazi huyo hapa. Hamna kitu ambaye kila siku namueleza. Shemeji yangu huyo hapa.
Unakuja kumwaga damu,
Kila siku namueleza. Lakini bora hata ananipa ushauri na nenda kanisani.
Hayo yote suluhisho lake si hiki unachokifanya.
wewe unakimbilia wanadamu, kwani usimkimbilie Mungu?
Lakini iko hivi.
Usimkimbilie mwanadamu.
Msikia wasaga. Wakusaga iko hivi.
Kwani usikimbilie kwenye maombi?
Tusifanye vitu vingine.
Umekuja kwa sababu kuna mtu hapa ambaye amekuita kwenye familia, si ndio? Sasa alikuita kwa jukumu lipi?
Aliloniita kwa jambo moja tu, kwa sababu anaumwa.
Ehe. Anaumwa.
Ana matatizo. Kwa hiyo tukaja tukamwombea Mungu hapa.
Yeye anaumwa. Kwa alivyokuwa anaumwa ukaja ukamwombea Mungu, si ndio? Alikuwa anaumwa nini? Si ndio eh? Alikuwa anaumwa ukaja kumwombea Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa alikuwa anaumwa nini?
Anaumwa mambo haya ya Kiswahili za kusema, kwa sababu anasema halali usiku wala mchana.
Halali
Anahangaika, anatabika. Kwa hiyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu
usiku wala mchana. Kwamba kutokulala usiku au mchana kunasababishwa labda na mambo ya giza, si ndio? Kwa hiyo wewe ukaja kwa ajili ya kumfanyia dua.
kumwombea Mungu kumfanyia sawa sawa, itamfanya akae sawa kabisa.
Dua ambayo itamsaidia yeye aweze kuishi kwa amani. Sawa ndio? Haya. Hilo ni sawa. Kwa hiyo dua hiyo ni asili.
Dua kama dua tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Dua mnamuomba Mwenyezi Mungu.
Dua kama dua tunamuomba Mwenyezi Mungu na taratibu.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu ambaye wewe unamwamini.
Kabisa.
Na huyu bwana ni Muislamu, si ndio? Na wewe ni Muislamu.
Kabisa.
Kwa hiyo dua ile kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani
Kwa sababu sote Mungu tunamjua. Kwa sote tunamtegemea huyo.
inafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Haya. Kwa sababu wewe ni Muislamu na wewe ni Muislamu, jamani tunahojiana hapa, si ni watu wenye akili bana.
Tunakusikiliza.
Huyu mtu ni mtu ambaye ni Muislamu, wewe si Muislamu?
Kabisa.
Na huyu Muislamu.
Muislamu.
Kwa hiyo amekuja kuomba dua ya Kiislamu ili ishu ya mambo ya giza yanayomsumbua yaweze kuondoka, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ulipofika ukafanya dua.
Ndio.
Na utaratibu wa dua ya Kiislamu una ukoje?
Utaratibu wa dua inategemea na dua yenyewe. Kama kuna tatizo, unasoma ile dua, ikishafikia sehemu yake unakuwa unachinja kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Ah, okay. Kwa hiyo dua hiyo lazima yaambatane na kuchinja. Okay. Sawa sawa. Na pale
Pale tulichimba kwa sababu tulivyokuwa tuwatengeza ule mbuzi, tulitaka kufukia yale matakataka, mavi, manini. Sasa alivyoona ile, kwa sababu tumemaliza dua, kuna nazi, kuna nini, nikachukua tu pale mimi nikayaeka pale, tukaomba ruksa tufukie, tukafukia.
Kwa hiyo kwenye hiyo shimo huko ndani kuna nini?
Hakuna kitu kusema labda ni nazi ambazo tumeokota, nikasema labda hamna kutupa, nikaziweka.
Nazi. Nazi ambayo imepatikana, maana huku sio pwani sasa.
Unapo nazi nimechukua hapo magengeni.
Magengeni. Kwa hiyo kwenye hilo shimo kuna nazi na mayai.
Ukisema mayai.
Okay, sasa bwana, mimi sina mahojiano mengi na marefu. Kwa ufupi, Huyu bwana ni Muislamu, wewe ni Muislamu.
Kabisa.
Huyu mtu alikuwa anasumbuliwa na mambo ya giza. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, ukaja kwa ajili ya kuja kumwombea na kumuomba Mungu. Na katika dua hiyo ikahusisha kuchinja. Unaona bwana?
Yaani kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Amuondoshee mitihani hiyo.
Jamani, nafikiri mmeelewa. Huyu bwana ni Muislamu, huyu ni Muislamu. Lakini ana tiba asili. Yeye alikuwa anaumwa na anaumwa kitu ambacho ugonjwa huo hauwezi kutibiwa hospitali, labda umuombe kwa Mwenyezi Mungu. Yeye akaja hapa akamsomea dua kwa Mungu wake. Katika kusoma dua kwa Mungu wake, hiyo dua yake kwa mujibu wa taratibu zake, kwa sababu ana leseni ya tiba asili, lazima iambatane na nini? Na kuchinja. Hapo kilichofukiwa hapo ni manyoya.
Hamna manyoya. Ni madude tu ambayo yamevunjika, tumeweka sababu tuliomba ruksa mapema.
Tumeona kilichofukiwa mwenyekiti. Tumekiona kilichofukiwa kwamba ni damu ya huyu mbuzi aliyechinjwa pamoja na yai ambayo linaonekana limevunjwa na nazi ambayo imevunjwa. Ndivyo vilivyofukiwa pale. Lakini shimo tulivyolikuta, maana tumelikuta sisi limejazwa maji, imekuwa kama dimbwi la maji. Ndio sasa likafukiwa pale. Shaka.
Shaka. Wewe kwa sababu ni katibu wa hii familia uongee shaka ulio.
Shaka tuliona. Sio kwa sababu siongei kama katibu kwamba shaka ni ya kwangu. Shaka ni ya familia nzima.
Boma nzima.
Boma nzima. Sawa? Kwanza tuko kwenye msiba sisi. Nafikiri unafikiri kwamba tulizika jana. Tuko kwenye msiba ndio tunaanua Tanga. Na Kizito aliyefariki ni mdogo wake. Kwa sababu ni mtoto wa mzee Eliudi ndiye amefariki. Na Kizito kuanzia kila msiba ukitokea yeye hashiriki kwa chochote. Na sisi tulikuwa tuna, baada ya huu msiba lazima tulikuwa tukae tuangalie kwamba nini hichi, kwa sababu mwaka hujaisha tumeshapoteza watu wanne. Sasa kwa sababu sisi hizi imani hatuzijui na inaonekana hii ni ramli hii ni ramli. Tukawa tunatia shaka kwamba labda hivi vitu pia pengine vinahusika kuwa vinaleta matatizo kwenye boma letu. Kwa sababu hivi vitu sisi ni Wakristo by nature, hatujui haya mambo kabisa.
Msiba ni wa yule aliyeumwa na nyoka akafa.
Hapana. Kuna binti wa mzee Eliudi Fanuel aliyezikwa jana, leo ndio tunanua Tanga. Leo ndio tunaanua Tanga. Na wamefariki watu wawili, mama na mtoto. Sasa kama mtu yuko kwenye msiba, yeye yuko kwenye waganga na hatujawahi kumuona, kwa nini tusitie shaka kama wanadamu? Na hivi vitu sisi kwenye jamii yetu masuala ya uganga, maana huu ni uganga eti. Sisi hatujui, hatuelewi. Kwa hiyo ndio maana ikatupa wasiwasi kwamba kwa nini huyu mtu, sisi tuko kwenye maombolezo, yeye yupo na mambo haya. Lakini pia ukiangalia ibada iliyofanyika imehusisha damu na imehusisha nazi, na tunasikia kwamba tu kwamba kwa waganga nazi inahusika na mayai yanahusika. Tunasikiaga sikiaga. Hata tukiangalia hata kwenye vyombo vya habari, maana tunapitia YouTube saa zingine. Kwa hiyo ukiangalia mazingira, hili jambo ni la kiuganga. Sasa tukajiuliza pengine labda tunalogana huku kwenye boma. Kwa hiyo hapa tuangalie tu kwamba imeshafanyika. Lakini sisi familia ya mzee Fanuel Nonja tuna mashaka tusije tukapatwa na lolote. Kwa hiyo shehe, kama we ni shehe, kama umefanya hii ibada, tuna mashaka na tusije tukaona madhara yoyote kwenye boma letu, aidha kwa watoto au kwa watu wazima au kwa kitu chochote, kwa sababu tuna mashaka.
Wewe ndiye mwenyekiti wa boma, sio?
Majina naitwa Noeli Lota, ni mwenyekiti wa boma la Fanuel. Hili jambo ni jipya kwetu, ni jipya kabisa, na hili jambo linatupa wasiwasi kutokana na matatizo tunayoyapata. Tumezika juzi, tumezika kipindi cha nyuma, lakini huyu bwana hashiriki kwenye misiba. Sasa tukaona kwamba je, kinachofanyika au mazingira yanayofanyika ndani ya hili boma linakuwa linahusisha na vifo vinavyotokea. Basi mimi nilitoka asubuhi nikapigiwa simu nikiwa kama mwenyekiti, nikaambiwa kuna jambo limetokea katika eneo hili. Nikatoka huko nilikotoka, nikafika mahali hapa. Nilipofika nikaanza kukutana na nazi kule. Nimekuja nimekutana na shimo hapo lenye maji. Nimekuja nimekutana na damu maeneo ya hapa hivi. Nikaja nikakutana na huyu bwana, huyu mganga pamoja na msaidizi wake wako hapo wanachinja. Nikawauliza, nikawaambia mnachofanya ni nini? Wakaniambia tunafanya ibada. Sawa, nikamuita mwenye boma nikamuuliza, je, kinachofanyika hapa ni nini? Akasema mimi naumwa, nimeamua kufanya mambo yangu. Nikamwambia sawa, lakini je, haina madhara kwa familia? Akasema haina madhara. Nikaachana naye, nikaanza kumhoji huyu bwana. Nikaanza kumhoji mganga, nikamuuliza, hiki kitu unachokifanya hakitakuwa na madhara ndani ya boma au ndani ya familia? Akaniambia haina.
Basi nikaona ili isiishie kwangu, nikamuita katibu. Tukaona isiishie kwa viongozi, tukawaita wazee wakubwa, akiwepo baba mdogo pale. Alipokuja ndo tukaendelea kuwahoji hao watu. Hatima ya yote ndo tukakupigia wewe, tukampigia balozi aje kwa ajili ya hili. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, tumekutana na hivyo vitu hapa: mayai, nyama, damu na nazi. Ndicho tulichokishuhudia hapa.
Tumefiwa, hii ni siku ya tatu. Leo ndio tunanua tanga. Sasa tatizo tumekuta mwenzetu huwa ashiriki na sisi. Leo tunakuta yeye anafanya mambo haya na tumekuta mbuzi, damu imemwagwa, nazi zimepasuliwa, tunashangaa sasa mbona mwenzetu yeye hayupo? Ndio maana tusingemfuatilia, maana siku yake ana haki ya kufanya chochote. Lakini tunashtuka kwa ajili ya haya aliyoyafanya. Ndio.
Huyu ambaye ni nani sasa?
Huyu hapo Kizito mwenye mji.
Okay.
Ndio huyu anakataa kuzungumza.
Sawa. Huyu jamaa amekuja kufanya nini?
Mganga? Tumemkuta amechinja na amefukia, kuna kaburi iko hapa na damu.
Hapo kuna kaburi la nini?
Hii hapo. Kuna nywele ya kuku, kuna nazi, kuna mayai. Ndio, sawa. Sasa ina maana wasiwasi tunaanza kupata hapa. Huyu bwana tu amehojiwa, amesema alikuwa anafanya kazi hotelini. Sasa anafanya kazi hotelini lakini leo anakuja kufanya ramli. Haya, kibali chake kinasemaje? Kibali chake kinasema ni nini? Tiba mbadala. Sasa tunashangaa ramli iko wapi?
Imetokea. Huu ushahidi tutaupataje ili angalau kwa ajili ya kufanya hayo uliyoyafanya hapa? Kama unataka kudai kwamba ushahidi utakuwepo kwa wakati huo.
Namba yako ya simu kwanza.
Sasa naomba niongee yake na huyu aliyemleta huyu mganga hapa nyumbani. Sawa eh? Na ninajua kabisa si Muislamu. Alikwenda akaitapeli Uislamu na mpaka leo mke wake alikuwa Muislamu, lakini mke ameondoka hapa nyumbani kwa sababu ya uchafu ambaye si ya Kiislamu alionayo huyu ndugu wangu. Kwa hiyo mwanamke mpaka leo hayupo nyumbani juu ya ibada hii, na yeye mwenyewe kuishi hata nyumbani hapa imekuwa ni kona kona. Sawa eh?
Kwa hiyo hapa anaishi na nani?
Anaishi tu na, yani anaishi tu na watoto basi, lakini mama ameshaondokaga kwa sababu yeye anachezea Uislamu. Kwa sababu sasa hiyo Uislamu kama yeye ameenda kumuita huyu Muislamu ndugu yake kuja kuiswalia hapa, basi amemdanganya huyu na bado huyu naye anaidanganya ule Uislamu kwa tabia ambayo amekuja kuifanya na huyu ambaye si Muislamu salama.
Kwani hapa amekuja kufanya nini pale?
Mimi naona kama amekuja kufanya vitu vya kishirikina. Mimi sioni, sijui, kwa sababu ndugu yetu hajatueleza hata hiyo habari ya kwamba anaumwa kwa staili ambayo anataka kwenda kuileta ile ibada yake ya Kiislamu hapa kama Muislamu safi. Si hatujaona wala hatuna Muislamu mwingine hapa yoyote, ndugu yake au nani au jirani ambaye yeye anakuja kushiriki basi katika ibada hiyo, hayupo. Wala hata sioni hata kama ana kofia ya Kiislamu basi kwenye ibada ambayo imekuja kufanyika hapa.
Wamechinja nini na nini sasa?
Wamechinja mbuzi mweusi kabisa, alafu na kuku sijui na mayai visa pale na nani ile nazi pale na mengine hatujui sisi, kwa sababu tumefuma tu tulikuwa tunapita njiani. Kwa kweli katuletea taharuki, kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo, lakini sasa ameenda kuidanganya Uislamu na akamchukua mke wa Kiislamu, akaja kushindwa kuishi kwa sababu yeye si Muislamu.
Mtu anaacha kumchinjia mke wake mzazi, alafu anakuja anaenda kuwachukua waganga, alafu aje afanye matambiko hapa. Hiyo ni halali? Huyu anatakiwa awekwe chini ya ulinzi bana. Maana atakuja kuleta matatizo hapa nyumbani.
Baba mdogo wake huyu. Dua kama tunavyoijua watu wengi wanahudhuriaga kusudi kuondoa jambo lililoko. Kinachotushtusha, tumeshapata misiba mingi. Kaburi ya nini kuchimba na kumwaga, kuweka nazi na mazayaiviza na mjimbuzi kuchinjwa. Damu maana yake ni kwamba hivi umetajwa jina lako pale kusudi uweze kufanyaje? Kuzikwa pale. Kwa hiyo sisi kama boma hatuna imani tena, kwa sababu kwa nini kwanza muhusika hataki kuhojiwa? Hilo ni swali gumu ndani ya jamii. Na tunachukia sana kwa masuala kama haya. Kwanza mke wake hayupo. Huyu bwana akitudanganya amekuja kusoma dua. Dua inahudhuriwa na watu wengi, wanakunywa chai, wanafanya kila kitu. Hii ni uongo, huu ni ushirikina, uchawi. Watu wengi wameshatufia hapa. Kwa hiyo langu hilo mwandishi ni kwamba haifai.
Kwamba eti ni Muislamu na sio Muislamu. Sio Muislamu, aliendaga akadanganya tu akapata yule mtoto wa Kiislamu, lakini akamleta hapa akashindwa kuishi naye, akaondoka, akawaacha watoto, akaendelea kuishi na wale watoto. Anawaleta waganga, anawapa maeneo ili kwa ajili ya kufanyiwa mambo ya uganga nyumbani. Badala mtu amtegemee Mungu eti anawakimbilia wanadamu. Ndio hiyo kitu ambayo sisi kinatuumiza sana. Na kilichonifurahisha sasa hivi huyu aliyekuja kumchapa huyu mganga.
Imenifurahisha maana yeye ndiye ametibu ugonjwa. Hatumjui. Hatumjui sisi. Mimi naishi hapa. Nimesikia tu haya mambo ndio nikakimbia hapa.
Asiye nitakuja nimwanzishie na yeye mwenyewe.
Amelichukua tulivyosikia.
Nitakuja nimwanzishie na yeye mwenyewe afu nikwambie kitu mimi
Kwenye familia yetu kuna watu yani mwaka huu tumezika watu 4.
nitakuja na wewe mwenyewe. Oa.
Bado sasa hivi leo ndio tunaenda kuanua matanga. Ndio leo sasa akaja kufanya. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu ndio ameleta mambo haya wazi.
Yaani wewe nitakuanzishia wewe mwenyewe na ufala wako. Yaani tena wewe mwenye ufala wewe.
Maana inawezekana tu kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya ndio inasababisha watu kufa.
Mganga amechukua mpaka nje. Ona ile pale duka. Yeye ndiye amechukua hapa, amechukua. Anakuja tu kufanya vitu vya ajabu hata mkaa yuko nyumbani.
Huyu kwa mtazamo wake anaamini mambo ya ushirikina. Hapana, hapana, hatuamini kabisa.
Hatuamini sisi.
Babake na huyu ni mwinjilisti.
Ni mjilisti.
Mwinjilisti kabisa, ni kwamba alikuja kufariki akiwa mwinjilisti.
Na kanisa lake amelijenga.
Lakini sasa huyu mtoto, watu wenzake wote, ndugu zake hawana mambo ya uganga, lakini yeye amekuja kujiingiza kwenye uganga.
Kwani msikiti anafanya vitu kama hivi?
Kwa lengo gani?
Kwa lengo gani? Mimi nikihisi anafanya ushirikina ili apate utajiri, ndiye anachokitafuta. Yeye anavyosema kwamba kuna vitu vinamkimbiza, yawezekana amejikonekti kwenye mambo ya ushirikina, alafu sasa anakaa mguu pande. Kwa hiyo ndio hizo vitu ndio vinakuja kumfuatilia.
Saidia majina yako na mkazi wa
Mimi naitwa Mary Petro, kwa majina yangu kabisa naitwa Mama Eli, naishi hapa hapa mtaa wa Irangau.
Huyu jamaa ni mtu ambaye amesajiliwa na serikali kama mganga wa kienyeji. Hapa ameletwa kutoka Mererani kwamba aje kufanya shughuli hapa nyumbani.
Shughuli ya nini?
Ni shughuli ya uganga wa jadi. Sasa ni kwa nini nasema mganga wa jadi? Hii ni leseni ambayo inaonekana imetolewa na mamlaka, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaiona eh? Sasa kwa sababu tunaona kuna nembo ya taifa na yeye mwenyewe yupo, hatujaweza kuikataa. Tumeiafiki kama leseni ya kazi yake. Basi ndio tukaweza tukamhoji. Sasa tuko kwenye mahojiano wala hatujafika mbali.
Sawa, yani hapa alikuja kufanyaje huku?
Sasa hatujafikia hiyo hatua bado. Yupo. Mungeniacha nikahojiana naye kwa mujibu wa kitaratibu bila tangazo lolote wala kupeleka taarifa mahali popote. Alafu sasa tukajua kilichomleta sasa.
Sasa kama ameletwa kwa mujibu wa taratibu na leseni na hivi kila kitu, shida iko wapi?
Hapa ni taharuki tu ya wanafamilia kwenye hii boma. Kwa wameniita mimi hapa ili niongee naye. Sasa katika kutafuta uhalali nikakuta ni mtu ambaye ana leseni. Kwa tuko kwenye hatua.
Kwani ameitwa na nani? Kama familia wao wanalalamika.
Kuna mwenye familia hii ndiye amemuita hapo. Mwenye mji. Kwa hapa kuna mwenyekiti wa boma, kuna katibu wa boma na kuna wenye boma wenyewe pia. Na mzee wa boma yupo.
Nyama hizi za nini?
Subiri basi. Hizi nyama mimi ndio nimefika. Mimi ndio nimefika hapa. Issue ya nyama bado ilikuwa haijafikia. Tulikuwa tuangalie kwamba uhalali wake wa kiserikali uliomruhusu kutoka Zanzibar, Pemba Kaskazini, wilaya ya huko Wete, eneo linaitwa Urusi, limemfikisha, ametokaje mpaka akaja akafika hapa, na kazi aliyokuwa anafanya ni ipi na amefikaje hapa. Sasa baada ya hilo sasa, kwa sababu hatuna taharuki yoyote, tuko kwenye hatua ya kwamba amefikaje hapa na anafanya nini. Hicho sio mimi ninachokifahamu.
Kwani kazi ya tiba mbadala si unaifahamu? Sio hizi kupiga ramli. Na serikali pia inakataza.
Sasa sijajua kama alipiga ramli kwa sababu nilikuwa sijaona nyama. Nyama ndo zimefika. Sasa kama kuna ramli sijaijua kama ilikuwepo ramli, hapana. Mimi nimetoka nyumbani kwangu, nimeitwa kama mwenyekiti, nikaja. Baada ya kuja nikafika hapa nikakutana na hili tukio. Boma imeniita. Kuna mwenyekiti na katibu.